Moto ulipokuwa umewaka huku alikuwa amechoma takataka. Sasa kwa sababu nesi alikuwa na zamu ya kwenda usiku, akawacha watoto wawili, binti wa kazi na yeye na mtoto mdogo, na mtoto wake yuko chekechea. Sasa akamwambia kwa sababu sipo, mlale mapema. Wenyewe wakaingia chumbani, wakawa tayari wameshalala. Sasa wakati wamelala, kumbe moto huku umepulizwa na upepo umeshashika huku. Baadaye wanaona ndani mbona panakuwa joto, kuangalia moto uko dirishani. Sasa bahati nzuri walikuwa na simu, ndio akanipigia nyumbani. Mimi nikanyoka nikaja huku, basi tukaendelea kufanya mawasiliano na majirani. Basi tukasema tupige namba ya zimamoto 13, 14. Walipopiga sasa ndio majirani wakawa wamekuja, tumefuata mpaka kule barabarani, wamekuja kufika pale njiani pancha. Kwa hiyo ikawa imeshindikana. Basi tukaanza kuvunja na kutoatoa baadhi ya vitu, basi vitu vingine vimeokolewa na vingine baadhi tu vikawa vimeteketea, kwa sababu shida kubwa hapakuwa na maji na hata namna ya kuzima moto ilikuwa hamna, hata mchanga, kwa sababu moto ulikuwa umefuata kofia zile mbao za kwenye kofia juu. Kwa hiyo hata kufikia kule ikawa vigumu. Kwa hiyo baadaye ndio nesi mwenyewe ikabidi aondoke kazini aje, amekuja ndio amekuta tumeanza kuhangaika, tumehangaika. Baadaye basi ndio vilivyoweza kuokolewa, basi vimeokolewa, vilivyoshindikana basi sasa baada ya wote wamenusurika. Kwa hiyo baada ya kunusurika, basi mimi nilipopigiwa simu nikakimbia kuwahi kwanza watoto, kwa sababu nikafikiri labda wako ndani, nikuta tayari wameshatoka. Basi tukaanza kutoa toa vitu na kupigia simu sasa watu walioko kule kijijini, kwa sababu hata ukiangalia hapa miji iko mbali mbali sana.
Kwanza ilikuwa kidogo ni mbali kidogo, kitongoji chetu ni kikubwa, kwa hiyo nikatua kidogo kutoka kule senta kufika hapa. Nilipata taarifa, nilipigiwa simu haraka sana, nilifika hapa tukakuta moto umetanda juu, lakini tunashukuru Mungu tulikuta majirani, tumesaidiana kuvunja dirisha, tukaokoa baadhi ya vitu na kuzimisha umoto.
Nimemaliza kazi nikakabidhi ofisi, nimerudi nikakuta moto unawaka juu, kajua labda miti, lakini kusogea ndo nikakuta majirani wanasaidia kuzimisha.
Kwa hiyo tumefika hapa, kwa hiyo tumekuta hali ni mbaya, lakini kwa kuuza baadhi waliokuwepo pia wakasema moto kidogo umeanza muda mrefu kidogo. Naona mpaka gypsum board imeungua, maana yake huu moto ulikuwa umeshaanza muda kitambo. Chanzo cha kwanza kabisa ni nje kwa uchunguzi wa awali ambao tumeubaini kwa muda tuliokuwa hapa. Kilichoungua cha kwanza kabisa sasa ni upande wa vyakula. Ni kuna mpunga, kuna mchele pamoja na mahindi kwa maelezo yake na ambayo tumeshuhudia hapo chini. Hiyo ndio kwa vyakula ni hivyo, lakini kilichoungua kingine kwenye vitu vya samani tunazungumzia kuna vitanda. Kuna vitu vingine anasema mwenyewe kulikuwa na madaftari ya watoto, documents za ofisi, kulikuwa na sahani, bakuli na vitu vinginevyo.